Kwa rehema zake Mungu ndio chaguo pekee.
By his mercies, God is the only choice.
Au kwa lugha nyingine, mercy prove God's the only and the last option in life always.
Or in other language, rehema inathibitisha kwamba Mungu ndiyo chaguo pekee na la mwisho kwenye maisha.
Nilikuwa namsikiliza ule kijana mmoja alikuwa shoga, akawa anatoa ushuhuda wake.
I was listening to a person that is gay.
Amefika mahali amefanya maisha ya ushoga akaharibika.
He reached to a point that he did a gay life and he was destroyed.
Siku moja akasema naona naenda kufa.
And he said that I'm going to die.
Akanyanyuka akajifungia chumbani, hana mchungaji, hana mtu yoyote. Akapiga magoti akasema, Mungu nimechoka,
He said, God, I am tired.
niko hapa, jamii hainitaki,
I am here. The society does not want me, does not see me as worthy, does not see me as worthy.
hainioni kama nafaa, hainioni kama nastahili, but God, I am here.
Lakini Mungu, niko hapa.
Ukifika mahali ambapo ukaona you don't have another option,
When you reach to a point ambapo unaona you don't have any other option,
the only and the last option is only God by his mercy.
chaguo pekee na la mwisho ni Mungu kwa rehema zake.
Kama kuna mtu amenisikia, punge namna hii, punga namna hii, punga namna hii. Asante sana. Mchungaji, jamii inanijua ni kahaba.
Pastor, the society knows me as a harlot.
Don't worry, there is a hope.
Usijali, kuna tumaini.
Mercy can purify your life and you can change completely.
Rehema inaweza ikatakasa maisha yako na unaweza kubadilika kabisa.
Mchungaji, nimeshaolewa ndoa 4, zote zimevunjika.
Pastor, I've had 4 marriages, but they've all been destroyed.
Naonekana mtaani mimi ndo kituko.
I'm seen in the street.
Usiogope.
Do not be scared.
Mercy is the only and the last option in life.
Rehema. Rehema ni chaguo la pekee na la mwisho kwenye maisha.
When mercy is involved, your effort is unnecessary.
Rehema ikihusika, bidii zako hazihusiki.
Because mercy is a willingness of God.
Kwa sababu rehema ni utayari wa Mungu.
Rehema ni utayari wa Mungu mwenyewe.
It is God's willingness.
Umewahi kusoma maandiko yanasema mimi Mungu namrehemu nimrehemuye? Umewahi kuelewa maana yake ni nini?
You say God says that I have mercy on that person, that mimi ni utayari wangu.
That means it is my willing. Do what you can do.
Fanya chochote unachoweza kufanya.
If I am not willing by my mercy, you can never receive anything. Fast how you can fast.
Funga vile unavyoweza kufunga.
Pray how you can pray.
Omba unavyoweza kuomba.
Mercy prove the willingness of God. Is mercy the willingness of God?
Rehema zinathibitisha kwamba ni utayari wa Mungu.
Mungu anaweza akawa tayari wakati wanadamu hawako tayari.
God can be willing, but men not willing.
Kai! Wanadamu wakuangalia ufai, lakini Mungu akasema hivyo hivyo mnavyomuona hafai, nimeamua.
When men look at you, they see that you're not worthy. The way that the person is not worthy, I have decided.
Wanadamu wanaweza wakakuangalia huwezi, lakini Mungu akiangalia kwa rehema ambayo ni willingness yake, willingness.
Men can look at you and know that you're not able. But God sees it by his mercy.
Mercy is a willingness of God. God decide himself.
Rehema, Mungu anaamua mwenyewe.
Na huwa Mungu anapoamua kwa rehema hataki kikao.
When God decides by his mercy, he does not want to have any meeting.
Kikao.
Any meeting.
Unajua evangelist yuko hivi na hivi.
You know, evangelist is like this.
Mungu anasema ndio hivyo.
God says,
By my mercy I have decided to raise him.
kwa rehema zangu nimeamua kumwinua.
Unajua huyu dada, unajua hafai, unajua nina historia yake, najua alikuaga kahaba, najua alikuaga mwizi, najua alikuaga, ni sawa, lakini my willingness I've already decided I will raise him.
You say this lady is not worthy. I have his history. It was an harlot. It was a thief. It is true. Lakini utayari wangu tayari umeamua ya kwamba nitamuinua.
Mercy is a willingness of God.
Rehema. Rehema ni utayari wa Mungu.
And because of that, human being effort is unnecessary.
Na kwa sababu hiyo bidii za watu hazihitajiki.
Is unnecessary. Yani sio za ulazima.
Hazihitajiki. They are not necessary.
Ndio maana unashangaa kuna watu hawaombi na biashara zao zinaenda na hawana mganga hata mmoja.
That's why you see people are not praying, but their business move on.
God by his mercy.
Ni Mungu kwa rehema zake tu.
Na ndio maana hao watu nao wanatakiwa wawe makini. Ukiona Mungu anakupa maisha ya namna hiyo, huna vita, una flow tu, una flow tu.
That's why these people need to be careful.
Ita neema ya Mungu itakayokusaidia kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka, maana anguko lako la mbele ni baya mno.
Because your future fall is very bad.
Kuna watu wako hapa walikuwa mabilionea, wengine mlikuwa mna vyeo vikubwa, kila ulikipita namna hii watu wanakuheshimu, una magari, una pesa, ukajisahau.
There are people that were here and they were billionaires. Others were having big titles. Everywhere you pass, people honor you. You have cars and you forgot yourself.
Because God was giving you by mercy, but you lack the grace ya kugundua ya kwamba there is a way I supposed to live.
Because Mungu alikuwa anakupa kwa rehema zake, lakini ulikosa neema to know that kuna jinsi ambavyo unatakiwa kuishi.
There is a way I supposed to obey God.
Kuna jinsi ambavyo unatakiwa kumheshimu Mungu.
Kwa hiyo matokeo yake yakaweje? Una historia tu.
And what was the result? This is just a history.
Ungenikuta enzi zangu nilikuwa na V8, Issue sio jana, si tunakuona leo.
When you found me in my time, I had a V8. The issue is not yesterday, we see you today.
Ungenikuta mwa miaka hiyo nilikuwa nakula vizuri.
If you found me in my years, I was eating well.
Madam, you were given by God's mercy and you failed to assess by God's grace to keep it.
Madam, ulipewa kwa rehema za Mungu na ulishindwa kushikilia au kutunza kwa neema ya Mungu.
Tingisha jirani yako, mwambie rehema ni mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Mercies is the willingness of God.
So because of that is unnecessary.
Na kwa sababu hiyo hakuna ulazima.
Leo umekuja hapa hata kama una imani.
Today you've come here even without faith.
When mercy is involved, your face is unnecessary.
Rehema ikihusishwa, uso wako hauhitajiki.
Unasema mchungaji, nimekuja sijui kuomba.
You say, Pastor, I've come here but I don't know how to pray.
Uko mahali sahihi sana.
You are at the right place.
Lakini cha msingi hakikisha ukishatendewa usibaki hujui kuomba.
But the most important thing, once God has done it to you, make sure you don't remain, you don't know how to pray.
Maana utaaibika kesho yake.
Because you'll be ashamed tomorrow.
Mercy is a willingness of God.
Rehema ni utayari wa Mungu.
God himself decide.
Mungu mwenyewe anaamua.
Kama umekuwa unajiuliza kwa nini mimi nimeokoka watu wengine wanatoboa mimi sitoboi hata mfuko.
If you are asking yourself, I am born again, but other people prosper, but I do not prosper.
Know how to humble yourself to the throne of mercy, my friend.
Jiangalie jinsi ya kujishusha kwenye kiti cha enzi cha rehema.
Because mercy is a willingness of God.
Kwa sababu rehema ni utayari wa Mungu.
Punga mkono kama unanielewa. It's a willingness of God.
Ni utayari wa Mungu.
Hana kikao na mtu.
He does not have a meeting with anyone.
Hahitaji majadiliano.
He does not need to have any conversation.
Ni muinue au nisimuinue?
Should I raise him or not?
Nimbariki au nisimbariki?
Should I bless him or not?
It's God's willingness.
Ni utayari wa Mungu.
Na ukishaona amefunua kitu cha namna hii, usiishie hapo.
And when you see that he has revealed something like that, do not end there.
Usiwe mjinga kiasi hicho.
Do not be that foolish.
Kwa sababu umepewa chakula unakula tu kuanzia Januari mpaka Disemba.
Because you have been given food you eat from January to Amen.
Sema mimi nakaa unanielewa. Kwa sababu umepewa nyumba, kwa hiyo unaishi unavyotaka, umepewa gari, unatembea unavyotaka.
Because you have been given a house.
My friend, you are given by mercy, by his willing, but you need grace.
Umepewa kwa utayari na rehema zake.
Neema ya Mungu imefunuliwa nayo yatufundisha namna ya kuvitunza vile tulivyovipata kwa rehema.
The grace of God has been revealed and it teaches us
Tunahitaji neema.
how to preserve the things that we've been given by mercies. We need grace.
Do you know, niliwahi kufundisha, naomba nirudie, ufalme wa Mungu una nguzo ngapi?
The kingdom of God has three pillars.
Tatu. Nguzo ya kwanza ni upendo wa Mungu.
It is the love of God, the first one.
Nguzo ya pili ni rehema ya Mungu, na nguzo ya tatu ni neema ya Mungu.
The second one is the mercies of God. And the third pillar is the grace of God.
Kwa tafsiri nyingine ni mafiga matatu kwenye ufalme huu.
In other meaning is that three pillars in this kingdom.
Nje ya haya mafiga matatu, there is no way out God can assess you.
Out of these pillars, hauwezi kumfikia Mungu.
If you see God deal with you, it's because of his love, grace and his mercy.
Kama unaona Mungu anashughulika na wewe ni kwa upendo, rehema na neema.
Sasa unaweza ukawini upendo wa Mungu.
You can win God's love.
Hello? Ukawini na rehema za Mungu.
You can win God's mercies.
Ukikosa neema, you are still a victim.
But when you lack grace, bado wewe ni mhanga.
Ni sawa na kupika na jiko la mafiga matatu, lakini unaegemea figo mawili.
It's like cooking in a stove with three pillars.
Hicho chakula utaona kitakavyokaa kaa, hakiwezi kuiva au kitaiva nusu au kitamwagika kabisa. Nguzo ama mafiga ni matatu: love, grace and mercy.
There are three pillars: love, mercy, and grace.